اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والماركين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من الآن إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika kikao chetu cha tatu katika darasa letu la tatu katika kuzungumza khutba ya Malikul Ashtari ambayo Amirul Mu'minin alimpa Malikul Ashtari kama ni mwongozo wa kazi zake pindi atakapokwenda kuongoza nchi ya Misri. Na katika vikao vyetu vyawili vilivyopita tulizungumza mambo muhimu ambayo anapaswa kuwa nayo yeye kama kiongozi. Jana tulizungumza suala la takwa, tukamalizia faida nyingine saba ambazo zinapatikana katika takwa, tukazizungumza kwa urefu. Tukasema kwamba Amirul Mu'minin alimuhusia Malik al-Ashtari awe ni mcha Mungu, kwa sababu katika kumwogopa Mungu kwanza tulisema sababu al-izzi wal karama inda Allah. Tukasema faida ya sita sababu kubuli al-a'mal. Tukasema sababu ifadhatu nuri al-ilm, sababu al-khilas min al-adhab, السبب دخول الجنة، الكون مع الصadiqin. Na tukasema kwamba mtu anapokuwa yuko katika pamoja na wakweli, ina maana kwamba yeye yuko katika daraja ya anbiya na salihin na shuhada. Na tukasema kwamba mtu yeyote ambaye atayapuuza haya ambayo ameyazungumza Amiri al-Mu'minin, at-taqwa wattibai ma amara bihi min faraidhihi wa sunanihi, mtu ambaye atayapuuza haya na kuyaacha, mtu huyu atakuwa ni mwenye kuangamia. Mtu huyu atakuwa ni mwenye kupata maisha magumu katika uhai wake. Leo hii tunazungumza wasia mwingine muhimu ambao anaambiwa Malik al-Ashtari. Amir al-Mu'minin anaendelea kwa kumwambia wa an yansura Allah subhanahu biqalbihi wa yadihi wa lisanihi, fa innahu jalla ismuhu kad takaffala binasrin man nasarah wa i'zazin man a'azzah wa amarahu an yaksira nafsahu min ash-shahawat wa yaz'aha 'inda al-jamahat, fa inna an-nafsa ammaratun bis-su' illa ma rahima Allah. Huu ni miongoni mwa wasia ambao anamuhusia. Kwanza anamuhusia wa an yansura Allah, amnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na taban kumnusuru Mwenyezi Mungu, tunaposema kumnusuru Mwenyezi Mungu, yani ni kuinusuru dini ya Mungu, kuitetea dini ya Mungu, kuamrisha mema na kukataza mabaya, kutoa miongozo kwa watu waliopotea. Hii ndiyo kuinusuru dini ya Mungu. Tunaposema kwamba wa an yansura Allah subhanahu, kumnusuru Mungu yani kuitetea dini, Kuipigania kalimatullah an yakuna hiya al-ulya wa kalimatu shaitan an takuna hiya sufla, kwamba kuipigania kalima ya Mungu iwe juu na kalima ya shaitan iwe chini. Hiyo ndo an yansura Allah. Na sehemu hii Amiri al-Mu'minin ameigawa katika sehemu tatu. Amesema kwamba wa an yansura Allah subhanahu biqalbi, kwanza kwa moyo wake. Mtu ainusuru dini kwa moyo. Ni vipi kuinusuru dini kwa moyo wako? Amirul Mu'minin wa Imamul Muttaqin salatullahi wa salamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema katika riwaya, mmoja wa masahaba ambaye amemsikia Amirul Mu'minin Abi Laila anasema, inni sami'tu Ali alayhi salam, nimemsikia Ali alayhi salam yaqul yawma laqina ahla Sham, wakati tulipokutana na watu wa Sham, alimwambia vipi? Ayuha almu'minun innahu man ra'a udwanan yu'mal bihi, mtu ambaye atakayeona uadui yu'malu bihi, unafanyiwa kazi, watu wanaufanyia kazi uadui, watu wanaufanyia kazi uongo, watu wanaufanyia kazi au wanafanyia kazi mambo maovu. Man raa minkum udwanan yu'malu bihi, atakayeona uadui unafanyiwa kazi, kwamba watu wanautetea uadui, kwamba leo hii Israel inaipiga Palestina, watu wanasema Palestina anajihami, au Israeli inajihami kwa sababu inashambuliwa. Al-udwan yu'malu bihi, yani udwani, uadui ndio unaotetewa na wale wanyonge ndio wanaodhalilishwa. Leo hii Bahrain inavamiwa na majeshi ya Saudia katika nchi yake, wanaambiwa wale wakorofi katika nchi yao Bahrain, wakati watu wanafanyiwa uadui ndani ya nchi yao. Leo hii Syria inafanyiwa uadui ndani ya nchi yake, lakini watu wanautetea uadui ule. Man raa minkum udwanan yu'malu bihi, atakayeona uadui unafanyiwa kazi, uadui unatetewa. Anasema vipi Amiri Mu'minin? Wal munkaran yudaa ilaihi, na uovu ndio unaopigiwa debe, uovu ndio unaolinganiwa, watu wanalinganiwa katika uovu. Leo hii magari ya kutangaza pombe kila sehemu, watu wanapita na magari ya wazi yako nje nje, watu wamevaa mavazi yasiyostahiki. Unalinganiwa uovu kwamba leo kuna onyesho la mwanamuziki fulani da live, kiingilio 10,000. Walmunkaran yudaa ilaihi, uovu ambao unapigiwa unalinganiwa, hususan sasa hivi katika maisha yetu tulionayo, hususan katika nchi yetu ya Tanzania ambayo nchi inaitwa demokrasi, kwamba uovu unalinganiwa katika kila chombo cha habari utakachoangalia. Hakuna habari utakayoipata ambayo itakuwa na faida kwa jamii. Leo hii kwa bahati mbaya wasanii wanakwenda uchi ndio imekuwa ni vioo vya jamii. Wasanii wanaokwenda uchi ndio imekuwa vioo vya jamii. Walmunkaran yudaa ilaihi, na uovu unaolinganiwa. Uovu unaotangazwa wazi wazi hadharani bila kificho. Amir al-Mu'minin anaendelea, fa ankarahu biqalbihi, mtu huyu atakayeona jambo hili akalichukia kwa moyo wake. Fa ankarahu biqalbihi, akachukia jambo hili kwa moyo wake. Kuchukia kwa moyo ni vipi? Kwamba ni kutorizika na lile tendo. Rafiki yako amefanya jambo baya, kumwambia huwezi. Kwa nini? Chukia, onesha kukerwa na kile alichokifanya. Ametukana mbele yako, achana, ondoka katika kikao kile. Anasengenya, ondoka katika kikao kile. Anafanya jambo baya, ondoka, achana naye. Kwamba unaonesha kukerwa na lile analolifanya. Hii ndio kuchukia kwa moyo. Anasema uongo, anaambia mimi kuanzia leo si rafiki yangu. Hii ndio kuchukia kwa moyo. Anasengenya, anamsema mwalimu fulani vibaya, anaambia hii ni ghiba. Tarifuna ghiba, kusengenya. Na mtu mwenye kusengenya ni sasa na mtu ambaye amekula nyama ya nduguye maiti. Kumsengenya mtu ni sawa sawa na kula nyama ya nduguye maiti. Na kwa bahati mbaya, miongoni mwa madhambi makubwa ni kusengenya, na ni miongoni mwa madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe lile dhambi ulilomkosa yeye, ukimwomba msamehe yeye kwa rehema zake anakusamehe. Lakini dhambi ulilomkosa ndugu yako, kosa ulilomfanyia ndugu yako ni kati yako wewe na ndugu yako. Kwa hiyo kama umemsengenya ndugu yako, unatakiwa ufanye nini? Ukisema astaghfirullah haitoshi. Amir al-Mu'minin anasema ukisema astaghfirullah haitoshi, kwamba ukamwambia yule ndugu yako, bwana, jana nilikusema vibaya, naomba unisamehe, jana tulikaa na fulani tukaa tunakusema vibaya. Hapo utakuwa akikusamehe ndugu yako yule, Mungu atakuwa amekusamehe. Lakini kama hujamuomba radhi, ile dhambi ipo, ile dhambi ipo, na ataenda kupewa haki yake na Mungu. Kwa hiyo tuangalie sana madhambi haya ya namima, ya ghiba. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya nduguye maiti? Fakarihtumuhu. Kwa hiyo kufanya kosa ukasema astaghfirullah haitoshi, useme astaghfirullah na ujutie lile dhambi ulilolifanya. Useme mimi jambo hili sitolifanya tena. Astaghfirullah kwanza, annadamu ala dhamb, kujutia. Maana istighfar ni kujutia lile kosa ulilolifanya, utubie lile kosa. Na maana istighfar alazmu an la tauda limithlihi, kuazimia kwamba hutorudia kosa lile. Sehemu ya pili ya istighfar hiyo, kuazimia kwanza kutubia kosa ulilolifanya. Hassan Muhidini hayupo hapa leo. Pili, kuazimia, kuweka azma kwamba mimi sitorudia kufanya jambo hili. Tatu, kurejesha haki ya yule aliyomdhulumu. Kama una haki yake unatakiwa urejeshe. Sehemu ya tatu ya istighfar, kurejesha haki ya yule aliyomdhulumu. Nne, kuiyayusha ile nyama iliyoota kutokana na lile jambo la haramu ulilolifanya. Mathalan, umeenda umekula nyama ya haramu ukanenepa wewe, Umeiba ukala ukanenepa, unatakiwa huu mwili ulionenepa kwa haramu uukondeshe, urudi. Kwa maana hiyo unatakiwa ufunge ili ile haramu ulioingiza ipate kutoka. Na tano, istighfari ile itimie, kuupa mwili machungu ya ibada kama ulivyoipa raha ya starehe. Kama ulikuwa ukikesha katika magesti, ina maana sasa hivi ukeshe kwa ajili ya Mungu. Mwanzo ulikuwa ukiupa mwili raha kwenye magesti, kwenye sinema, mpaka masaa yote, kwenye maskan. Na maana unaposema sasa hivi astaghfirullah, natubia. Kwa hiyo ili toba iwe sawasawa, kama vile ulivyokuwa ukipoteza muda katika nyumba za ovyo ovyo, kwa hiyo sasa hivi upoteze muda katika msikiti, upoteze muda katika kumwabudu Mungu, halafu ndo utasema alana astaghfirullah. Kwa hiyo istighfari na masharti matano ambayo tumeyazungumza hayo. Istighfar ina sharti tano hizi: an-nadam ala dhanb, kutubia; al-azmu adam al-aud, kuazimia kwamba hutorudia dhambi hii. Tatu, kurejesha haki ya ulioichukua ya haram. Nne, kuyayusha kiwiliwili kilichonenepa kwa ile mali ya haram. Na tano, kuupa mwili machungu au tabu kama vile ulivyoupa raha. Halafu hapo ndo utasema astaghfirullah. Hapo istighfari yako itakuwa imetimia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kustaghfiru. Amiri al-Mu'minin anaendelea kwa kusema fa ankarahu biqalbihi, mtu huyo atakaoona uovu huu unafanywa akauchukia kwa moyo wake, fakad salima, mtu huyu atakuwa amesalimika. Ubaya umefanywa akachukia, mtu huyu atakuwa amesalimika. Waman ankarahu bilisani, na mtu ambaye ataukataza kwa ulimi wake. Ni vipi kusema, kumwambia, kumuona mwenzio anafanya jambo baya, ukanambia hivyo haifai, unafanya makosa hapa, umekosea, si sawa sawa unavyofanya. Sisi tunaitwa msikitini, unakimbia katika chumba cha pili, si sawa sawa. Fa ankarahu bilisani, akakataza kwa ulimi wake, akamwambia yule aliyokosea wazi wazi kwamba hapo umefanya sivyo. Fakad ujira, mtu huyu amelipwa, atapata malipo. Kwa maana hiyo yule wa mwanzo hatapata malipo, atakuwa amesalimika tu. Amir Mu'minin yule wa mwanzo anasema fakad salima, atakuwa amesalimika kwamba katika ubaya ule hatoingizwa yeye kwa sababu ameuchukia. Na ndio maana katika ziaratul waritha tunasema vipi? Tunapowalaani wale jamaa waliofanya lile tendo na wale ambao wamesikia wakaridhia lile tendo. Kasikia akaridhia kwamba hakuchukia. Kuna watu wamesikia tendo akaridhia kwamba huyu alioridhia, ina maana kama angepata nafasi na yeye angefanya. Mtu ambaye man ahabba amalul qaum hushira minhu, mwenye kupenda jambo la watu atafufuliwa na wale watu. Kwa hiyo ina maana kama utamwona mwenzio anafanya jambo baya halafu usimwambie, ina maana umeridhia alilolifanya. Waman ankarahu bilisani fakad ujira wa huwa afdalu min sahibihi, huyu ni bora kuliko yule wa mwanzo. Waman ankarahu bisayfin au biyadihi litakuna kalimatullahi al-ulya wa kalimatu dhalimina as-sufla Fadhalika alladhi asaba sabila alhuda, na yule mtu ambaye atakataza kwa mkono wake au kwa upanga wake ili neno la Mungu liwe juu na neno la shetani liwe chini, mtu huyu atakuwa amefikia ile njia ya haki, mtu huyu atakuwa amefikia njia ya uongofu. Kwa hiyo hizi ndiyo marhala tatu za kukataza maovu, au ndiyo marhala tatu za kunusuru dini ya Allah. Pale Amirul Mu'minin alipomwambia Malikul Ashtari, wa an yansura Allahu subhanahu biqalbihi wa yadihi wa lisanihi fa innahu jalla ismuhu, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu kad takaffala binasrin man nasara, amechukua dhamana, Mungu ameweka dhamana kumnusuru yule mtu ambaye atamnusuru, kumnusuru yule ambaye atainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa i'zazun man a'azzah, na vile vile kumtukuza yule atakayeitukuza dini. Mtu ambaye anaitukuza dini ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi mtu huyo kumtukuza, amechukua ahadi mtu huyo kumpa karama, amechukua ahadi mtu huyo kumpa sehemu takatifu. Na ndio maana leo hii wale wote wanaoipigania dini ya Allah kiukweli, Mwenyezi Mungu amewatukuza, amewafanya kuwa watukufu, amewafanya kuwa wanaogopwa, wanaishi kwa heshima. Lakini yule ambaye ameshindwa kuipigania dini ya Allah, tunaona wanadhalilishwa, hawana uhuru katika sehemu zao walizokuwepo. Wa amarahu an yaksira nafsahu min ash-shahawat, vile vile Amiri al-Mu'minin akamwamrisha Malik al-Ashtari an yaksira nafsahu min ash-shahawat, aikate, aizuie nafsi yake kutokana na matamanio. Isiwe matamanio ndiyo kimbilio lake. Isiwe matamanio ndiyo kimbilio lake. Riwaya ambayo imepokewa na Imam Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, man malaka nafsahu idha raghiba, man malaka nafsahu idha raghiba wa idha rahiba wa idha ishtaha wa idha ghadhiba wa idha radhiya harrama Allahu jasadahu ala an-nar. Mtu ambaye man malaka nafsahu, mwenye kuimiliki nafsi yake, idha raghiba, pindi inapopendezeshwa na kitu. Umeona kitu kizuri, lakini kitu sio chako, umependezeshwa nacho, lakini ukaizuia nafsi yako na kitu kile, ukasema hichi sio changu, sikikimbilii. Umependezeshwa, umeona msichana mzuri kakupendezesha, ukajizuia, ukasema si halali yangu, ukaizuia nafsi yako na jambo lile. Umeingia sehemu, simu imedondoka, imekupendezesha, unaiokota, unaitangaza, unaizuia nafsi yako. Man malaka nafsahu idha raghiba, raghib yani kutamani, kupendezeshwa na kitu, kupendezeshwa. Wa idha rahiba, na akatiliwa mkazo, kutiliwa mkazo kufanya kitu. Mtu anakutia mkazo, anakushawishi tufanye, twende, anakushawishi. Wa idha shtaha, na anapotamani, Umetamani kitu lakini cha haramu. Wa idha ishtaha, ishtaha ni kutamani, ishtahaitu taama, yani nimetamani chakula, unasema ishtahaitu. Na ndio maana ile inaitwa shahwa, matamanio, shahwa. Wa idha ishtaha, akaizuia nafsi yake pale anapotamani. Wa idha ghadhiba, na vile vile huizuia nafsi yake pindi anapoghadhibika. Mtu kakukera sana ukaghadhibika, ukaweza kuzuia ghadhabu zako. Walkadhimina alghaidh, Mwenyezi Mungu anasema hivyo, walkadhimina alghaidh, wale ambao wanazuia ghadhabu zao. Alkadhim, ndio maana tunamuita Imamu Musa Alkadhim. Kadhim yani mtu ambaye mwenye kumiliki ghadhabu zake, si mwenye kuchukia. Imamu Kadhim miaka 14 anatembea kwenye majela, anafungwa kutoka gereza mpaka gereza nyingine, lakini bado anamwomba Mwenyezi Mungu amjalie pale, ile ndio sehemu yake nzuri ya kumwabudu yeye. Miaka 14 au 17 anatolewa kutoka gereza kwenda gereza jingine, lakini hali ya kuwa ana furaha. Tunamuita Al-Kadhim. Kadhim ndio maana katika aya walkadhimina al-ghaidh, kisa maarufu Imam Zainul Abidin salatullahi wasalamuhu alayhi. Mara moja mmoja wa wafanyakazi wake wa ndani, khadima jaria, anamletea maji ya moto, kabeba sufuria ya maji ya moto makali sana. Kwa bahati yule jaria anakuja, yule mfanyakazi na maji, kwa bahati mbaya akajikwaa, ile sufuria ikamwangukia mtoto mmoja wa Imam Zainul Abidin, mtoto mdogo mmoja wa watoto zake, likamwangukia la kichwa, ikawa ni sababu yule mtoto kufariki. Maji makali sana. Yule mfanyakazi aliona kwamba ndio basi hana kibarua, imamu atampiga, imamu atamwadhibu adhabu kali. Hapana. Imamu alipomwangalia yule mfanyakazi, sikiliza maneno ya mfanyakazi huyu, uangalie jinsi gani maimamu walikuwa wakiishi na wafanyakazi wao. Yaani hata mfanyakazi wa ndani anazungumza Qur'an kwamba anapata mafunzo. Mfanyakazi anamwangalia imam, anamwambia walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuhifadhi ghadhabu zao, wenye kuzuia ghadhabu zao. Walkadhimina alghaidh. Imamu anajibu kad kadhamtu alghaidha, hakika nimezuia ghadhabu zangu. Jari anaendelea yule mfanyakazi, walafina anin nas. Imamu anamwambia kad afautu anki, na wale wenye kusamehe watu, imamu anamwambia nimekusamehe. Wallahu yuhibbu almuhsinin. Salawatu akhir sheikh, intadhir, salawat sayati akhir alkalima, intadhir fi kalima akhiran, akhir huwa fi kalima raia. Mfanyakazi anaendelea, wallahu yuhibbu almuhsinin. Jawabu la imamu linatoka, idhhabi anti hurri liwajhi llah.
Muhammad wa ali Muhammad salat.
Hivi maimamu ndo walivyokuwa wakiishi. Mfanyakazi, maji yamemwagika, yamemunguza mtoto, amefariki. Mfanyakazi anazungumza Qur'an kwamba ana mafunzo yote ya ndani. Yaani watumwa wale makhadimu walikuwa wanapenda wakae kwa maimamu. Nafikiri hili ukilisoma katika tarehe ya Bibi Fedha, yeye alikuwa Fedha maisha yake yote ndani anazungumza Qur'an. Akiulizwa swala lolote anajibu kwa aya ya Qur'an. Bibi Fedha, bibi huyu mtakatifu ambaye aliishi katika nyumba Bibi Fatima Az-Zahra alayha salatu wassalam.
Ambaye pia alishiriki katika ibada ya kufunga wakati alipoumwa Imam Hassan wa Hussein. Bibi Fedha, na tuna sisi wa Afrika tunatasharaf kwamba Bibi Fedha anatokea Afrika, hususan Zanzibar, wazee wake miongoni mwa watu waliotoka. Hii inatujulisha kwamba Uislamu ulifika Zanzibar tokea kipindi hicho. Ukienda Baitur Raas, sasa hivi panaitwa Betrasi Zanzibar, utasoma tarehe ya watu walioishi pale, utalikuta jina lake Bibi Fidha. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Hivi haya ndio mafunzo ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Amiri al-Mu'minin anawaambia Malik al-Ashtari an yaksira nafsahu min ash-shahawat, aikate, aizuie nafsi yake na shahwa, wayazaaha inda aljamahat, na vile vile aiwekee mipaka pindi inapotaka kufanya mambo maovu, pindi inapotaka kufanya mambo ambayo hayamuhusu. Wayazaaha inda aljamahat, aiwekee mipaka. Kisha anamwambia fa inna nafsa ammaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha maasi. Nafikiri nafsi imegawika sehemu ngapi? Tuna nafsi almutmainna, nafsi radhiya, irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, wa nafsi su ammaratun bisu. Nafsi siku zote haipendi mambo ya kheri, siku zote nafsi inapenda raha. Unasikia azana kwambia la, umechoka, unaumwa leo, hujioni hivyo ulivyo. Nafsi ile inakwambia, inakusemesha. Unaona kawaida tunajiona na lakini nafsi, lakini angalia ukinyanyuka pale, ukinyanyuka alafu kisha kuna uso, husikii machofu, husikii kuumwa. Ile ni nafsi. Shetani anakuambia la, wewe unaumwa leo, usende, usitoke kwenda kuswali, huwezi. Yani nafsi. Sasa pale unatakiwa uishinde nafsi yako, pale unatakiwa uishinde, useme mimi naenda. Mdigo anacheka, leo ulifanya hivyo eh? Amir al-Mu'minin katika khutbatul Muttaqin anasema hivyo, anaiambia wacha Mungu wale, lam yu'tiha su'laha fima tuhibbu, hawazipi nafsi zao yale mambo wanayoyapenda. Lam yu'tiha su'laha fima tuhibbu, hawazipi nafsi zao yale mambo wanayoyapenda. Kwamba nafsi inapenda kulala, mbele la hulali, utaenda msikitini. Si wewe yule, ile ni nafsi. Fa inna an-nafsa ammaratun bisu illa ma rahima Allah, isipokuwa nafsi ile ambayo Mungu amerehemu. Nafsi hizi ni nafsi za mitume, maimam. Nafsi hizi zimerehemewa, haziamrishi maovu. Mtu anaweza kusema, anaweza kuuliza kwamba hawa mitume na maimamu, sasa kama Mungu amewarehemu na nafsi zao hazifanyi maasi, kwa hiyo itakuwa wao wamependelewa.
Sisi wengine hatujarehemiwa, kwamba wao hawajapewa khiari ya kuchagua mambo, wao wamepewa lazima wafanye mema tu. Asail kad yasal, asail kad yasal wa sual fi mahali idha kana al-a'imma wal anbiya masumin fama indahum ikhtiyar hum mujbirin fi itaati llah. La, al-isma haiko hivyo kwamba mtu analazimishwa kufanya kitu fulani. Hapana, isma kwamba maimamu na mitume kwamba wao wanayajua athari ya yale madhambi. Mtu yoyote anayejua athari ya dhambi, basi dhambi ile haifanyi, anajiepuka nayo, kwamba anayo uwezo kulifanya kile kitu, lakini kwa vile anavyojua athari ya kitu kile hakifanyi. Kwa mfano, bila kuangalia aya, riwaya, tutumie akili. Mimi na wewe hapo sasa hivi, Sheikh Muhammad, kuna mazambi mangapi wewe hujayafanya? Au la, tusiseme mazambi, sumu ipo hapa. Ni kipi kinachokuzuia wewe usinywe hii sumu? Kwa sababu unajua athari ya sumu, kwamba ukinywa sumu utakufa. Unajua athari ya sumu, ukinywa ile sumu utakufa. Unajua wewe athari ya ulevi, nkinywa bia sasa hivi akili itaondoka, nitafanya mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo hunywi ulevi. Kwa hiyo wewe ni maasumu kutokana na ulevi, toka uzaliwe hujanywa ulevi. Kwa hiyo upande huu ni maasumu wewe. Je, Mungu amekulazimisha? Leo wewe hujafanya zinaa toka uzaliwe, kwamba wewe ni maasumu na zinaa. Je, Mungu amekulazimisha? Hii ni isma, kwamba wewe upande huu una isma, kwamba hujawahi kulifanya jambo hili, unaendelea kupanda. Hujawahi kuiba toka uzaliwe, na maana wewe ni maasumu kutokana na nini? Na wizi. Kwa hiyo unapanda mpaka inafikia kwamba wewe ni maasumu, hujawahi kumwangalia mwanamke kwa matamanio, unapanda. Kwa hiyo isma si kwamba mtu anakuwa hana hiari, la, kwamba yule mtu anajua athari ya ile dhambi, kwa hiyo anaacha kuifanya, anaizuia nafsi yake na kutenda lile kitu. Kwa hiyo hata mtu wa kawaida tu, wewe binafsi unakuwa maasumu, kwamba unajilinda na Mungu anakulinda na ile swala. Kwa hiyo tunaposema mitume na maimamu ni maasumina, kwanza kutokana na daraja yao, kwa sababu isma vile vile ina daraja, kutokana kwamba mtu ambaye amepewa masulia wadhifa fulani, ina maana yeye anapewa isma kubwa zaidi, Mungu anamwongezea zaidi kutokana na majukumu yake. Leo hii kuna maimamu au mamarji, marji, mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida tu, toka baleghe hajawahi kufanya dhambi, toka baleghe. Sharifu Ridha na Sayyid Murtadha. Sharifu Ridha ambaye amepokea Nahjul Balagha ameandika Sharifu Radhi, na ndugu yake Sayyid Murtadha, ni masharifu wawili ambao wamezikwa pale Kadhimia. Kaburi lao liko katika kaburi la Imam Kadhim nje, makaburi yao ndio yapo wao. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe tuweze kufanya ziara ya Imam Kadhim, tutawaona hawa Sharifu Radhi na Sayyid Murtadha. Baba yao amefariki, wako katika kugawa mirathi, kugawana. Kinabakia kitabu Kitabu kizuri, kila mmoja kati yao anakitaka, kila mmoja anakitaka kati yao. Saidi Murtadha anamwambia hichi mimi ndo nastahiki. Kwa nini? Anamwambia mimi sijawahi kuacha wajibu toka ni baleghe, sijawahi kuacha toka ni baleghe, sijawahi kuacha wajibu toka ni baleghe, sijawahi kuacha. Saidi Murtadha anamwambia ndugu yake Sharifu Radha, anamwambia mimi ndo nastahiki, ambaye mimi toka ni baleghe sijawahi kuacha mustahabu, toka ni baleghe sijawahi kuacha ni mustahabu. Sasa mtu aliyokuwa hajawahi kuacha mustahabu atakuwa atafanya haramu, atafanya makruh? Je, huyu ni mtume wa imamu? Huyu ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo tunaposema isma si jambo la kubwa ambalo ni mustahil mtu kwamba akawa hafanyi makosa, mpaka ndugu zetu wakamtia mpaka mtume wetu katika makosa kutokana na uchache wa elimu, wakamfanya mtume ni mtu wa kawaida, mtu wa kusahau, wa kukosea, mtu wa kufanya mambo ya ovyo ovyo, mtu ambaye Mungu anamsema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mtume ambaye anafanya mtu wa kawaida. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuzuzuia nafsi zetu na mambo maovu, na vile vile tuweze kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa ndimi zetu na nyoyo zetu na mikono yetu. Inshallah. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.